Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Wewe na Lisa mnajuana?
Ya, ananijua.
Kakwambia nini pale? Mbona kama umemkataa?
It's a long story kidogo. Labda ye mwenyewe anaweza akaelezea.
Akaelezea wewe, kwa nini usielezee wewe? Maana mimi nazungumza naye.
Iko complicated kidogo. Labda akianza yeye mimi nitamaliza.
Lisa, do you know the guy?
I know.
Mahusiano gani?
Mimi huyu jirani yangu.
Jirani yako kitaa?
Mtaani namuonaga.
Kwa ujirani tu, umeshia ujirani tu. Kuna kingine zaidi ya ujirani?
Sasa jirani yako na kati kasema kuna story ndefu.
Hiyo long story ni ipi sasa?
Yaani mimi mwenyewe nimemuona kiukweli nimetetemeka.
Kwa nini?
Sikutarajia kumuona hii sehemu.
Anazingua.
Bro.
Naam.
Lisa, ulishawahi kuwa na uhusiano naye?
No, unajua Lisa nakaa naye mtaani pale. So huwa anakujaga kusuka pale. Kwa mi na mwanamke naishi naye ni mke wangu. But nitaelezea why kwa nini nimekuja hapa. Ni mke wangu, so anakujaga pale kwa ajili ya mke wangu ndo aga anamsuka. Yeah.
Kabla tujaenda kwenye story yako ndefu, bado upo kwenye ndoa?
Yeah, of course nipo kwenye ndoa. But mahusiano yangu ya ndoa yana historia ambayo nitakuelezea utaelewa. Yako kidogo.
Sikiliza bro, Upo kwenye ndoa? Unaishi na mkeo?
Naishi na mwanamke.
Thank you bro. Unaweza ukaondoka. Pigeni makofi Mr. Right. Pigeni makofi, pigeni makofi. Asante bro.
Subiri nielezee kwa.
No. Hapana, hapana. Mpigeni makofi Mr. Right. Pigeni makofi Mr. Right. Thank you bro. Msalimie shemeji.
Labda ningeelezea kidogo.
No. Go.
Mpeni nafasi ajielezee.
Haturuhusu. Bye.
Kuna story kidogo.
Hapana.
Hapana.
Go.
Kuna story ambayo
I'm the boss here. I'm the boss.
Ndio uliniuliza bwana, niko na mke, nimekwambia naishi na mwana, nilikuwa na mwanamke.
Asante.
But
we don't want to know. But Piga makofi kwa Mr.
kuna story.
Right. Thank you very much.
Labda Yes.
Mr. Right. Kiufupi tu, kila Mr. Right anaye hit this stage ni single.
You being kwenye ndoa haustahili kuwepo.
Yani mpaka kuja
sasa chochote ambacho kipo sitaki kusikia.
Mahusiano yangu Yako complicated kwa sasa hivi.
sitaki kusikia. I'm sorry bro. Sisi haituhusu.
As long as Mahusiano.
kapambane na ndoa yako.
Settle your relationship alafu Ukiwa single utarudi.
Reserve your energy. Thank you bro. Pigeni makofi Mr. Right number 1.
You'll be number one in my life.